Chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu nchini UASU tawi la chuo kikuu cha Nairobi imelaani vikali waraka mpya wa tume ya huduma za umma PSC unaopunguza umri wa kustaafu kwa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma, ikisema kuwa hatua hiyo itahatarisha mustakabali wa elimu ya juu nchini. Chama hicho sasa kinaitaka tume hiyo kufuta mara moja waraka huo na kuanzisha mashauriano na wadau wote. Aidha, UASU imetaka serikali kubuni sera maalum ya kustaafu kwa wahadhiri wa vyuo vikuu, huku wakilitaka bunge kuingilia kati kulinda sekta ya elimu ya juu na uongozi wa chuo kikuu cha Nairobi kutetea maslahi ya taasisi hiyo na wahadhiri wake.
The university councils, represented by IPUCCF, had previously agreed the retirement age for professors through deliberate negotiation process with UASU. The Public Service Commission has now overturned that consensus without consulting academic staff or the universities themselves. Decisions affecting professors and lecturers should emerge through meaningful consultation with the universities, academic staff unions, university councils, and other stakeholders. Unfortunately, the PSC circular was developed and implemented without any participation by university academic staff.
And our decisions normally, we expect in the higher education sector, these decisions should be informed by research. What problem did they realize that they want to solve? Yet they're introducing a huge, huge problem for the country.